Mwezi 10 mfungo 3 mwezi Dhulhijja ni moja ya sikukuu zenye baraka nyingi ambazo umuhimu wake umesisitizwa katika aya za Mwenyezi Mungu za Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume na maimamu watoharifu. Idul Adha ni moja ya sikukuu kubwa za Waislamu, bali hii ndiyo sikukuu kubwa zaidi kuliko hata ya Idul Fitr ya mfungo mosi. Sikukuu hii imeitwa Idul Adha kwa sababu neno Adha lina maana ya kurefuka mwanga wa asubuhi na mchana. Ni vile kurefuka mwanga wa jua baada ya kuchomoza wakati wa asubuhi na kuingia kipindi cha kabla ya adhuhuri. Wakati huo ndio huitwa dhuha. Kipindi hicho cha dhuha ndicho kinachotumiwa na mahujaji kuchinja wanyama na kufanya udhiya katika siku ya 10 mwezi mfungo wa 3, na jina la Idul Adha, yaani siku ya kuchinja, limetokea hapo. Kimsingi sikukuu ya Idul Adha ni kwa ajili ya mahujaji walioko kwenye ardhi ya Wahai. Kuchinja pia ni wajibu kwa mahujaji tu, lakini pia ni sunna iliyotiliwa mkazo sana kwa wale ambao wako nje ya maeneo ya amali za hija. Falsafa ya Idul Adha ni kuyapeleka matamanio ya mwili na nafsi ya mahujaji kwenye madhabahu ya kuchinja huko, ili mwenye kuhiji awe msafi asiye na chembe ya madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kabla ya siku ya Nahari, yaani siku ya 10 mfungo 3, huwa imetangulia siku ya 9, yaani siku ya Arafa. Katika suna ya siku hii ya Arafa, yaani mwezi 9 mfungo 3, kumesuniwa kufanya amali nyingi za kheri kama kusoma dua iliyonasibishwa na Imamu Hussein alayhi salam. Tunapoisoma dua hiyo huwa tunapata fursa ya kutambua udhaifu wetu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ni maandalizi ya kuingia kwenye sikukuu ya mfungo 3, yaani mwezi 10 Dhulhijja, ambaye ndani yake huwa tunajitolea nafsi zetu na kuchinja na kuyatupilia mbali matamanio ya kidunia na kumuomba Allah atumiminie rehema zake. Hapa sasa, wapenzi wasikilizaji na watazamaji, tunapata kuangalia historia fupi ya sikukuu hii kubwa katika Uislamu. Idul Adha ni sikukuu ambayo ilikuwepo karne nyingi kabla hata ya kuanza kuandikwa historia ya mwanadamu. Suala hili la kuchinja na kutoa mhanga limekuwepo muda mrefu mno. Wanadamu wa zamani walikuwa wakitoa dhabihu za wanyama, hata wanadamu kwa ajili ya kutabaruk na kuomba msaada wa miungu yao. Kuchinja na kutoa kafara ni jambo la zamani sana, limekuwepo tangu zama za Nabii Adam Abul Bashar, baba wa wanadamu wote, alayhi salam. Ilizingatiwa kuwa miongoni mwa misingi ya kidini ya kaumu ya nyumati zilizotangulia, kumerekodiwa matukio mengi ya kihistoria kuhusu suala hili la kutoa kafara. Hapa tunatoa mifano kadhaa. Tuanze na kafara ya wana wa Nabii Adam, yaani Kabil na Habil. Kafara ya watoto hao Nabii Adam alayhi salam inahesabiwa kuwa ndiyo kafara ya kwanza kutolewa hapa duniani. Kafara hiyo imebainishwa kwa kuwa katika aya ya 27 hadi 30 za Suratul Maida. Kwa muhtasari sana ni kwamba wana wawili wa kiume wa Nabii Adam alayhi salam walioitwa Kabil na Habil walikuwa wakulima na wachungaji kwa utaratibu. Yaani Kabil alikuwa mkulima na Habil alikuwa mchungaji. Walikuwa na wanyama wengi na maeneo chungu nzima ya kilimo, ya maji na malisho ya wanyama. Nabii Adam alayhi salam aliwaamuru kutoa kafara katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kabil alitoa mnyama bora kabisa wa kumtoa kafara katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini Habil alichagua makapi ya ngano ya hali ya chini kwa ajili ya kafara hiyo. Kabil kafara yake ilikubaliwa, lakini Habil haikukubaliwa, na hilo lilimtia husda na choyo kubwa kabisa, na moto wa hasira na chuki uliwaka katika nafsi yake kiasi kwamba ilimsukuma hadi kumuua ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, kutokana na husda na chuki kubwa aliyokuwa nayo.
Mfano wa pili ni wakati wa Nabii Nuh alayhi salam alipoandaa kafara maalum kwa ajili ya Mwenyezi Mungu baada ya gharika kuu. Nabii Nuh alayhi salam alichinja wanyama wengi katika njia ya Allah baada ya kuokoka kimiujiza kwenye gharika hiyo. Mfano mwingine ni namna Nabii Ibrahim alayhi salam alipojitolea kumtoa muhanga mwanaye wa pekee, yani Nabii Ismail alayhi salam. Kwa upande wa Wakristo nao wanaamini kuwa kafara inamhusu Masihi Isa tu. Wanadai kuwa Masihi Isa alijitoa muhanga damu yake ili kuwabebea dhambi wanadamu, na ndiyo maana moja ya misingi muhimu ya dini ya Kikristo, kwa uchache kila mwezi mara moja au kila mwaka mara moja waende kwa kasisi na mchungaji kumpa sadaka ya kukiri madhambi yake yote aliyotenda katika kipindi hicho, ili mchungaji na kasisi huyo amsamehe madhambi yake kwa itikadi yao. Na katika upande wa Waarabu wa zama za ujahilia, wakati wakuu wa makabila walipokuwa wanafika Maka, wakazi wa mji huo walikuwa ndio wenyeji wao wa makundi yote mawili yaliamini kuwa ni wajibu wao kuchinja ngamia, ng'ombe na kondoo kwa ajili ya kafara ya mifugo yao na kuwalisha maskini na wenye njaa. Idul Adha kama Idul Fitri ni moja ya sikukuu kubwa za Waislamu. Idi hizi mbili zilipewa umuhimu mkubwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maimamu watoharifu alayhimussalam. Ama tukija katika mambo ambayo yanapaswa kufanya sikukuu ya Eid al-Adha, ambaye ni miongoni mwa sikukuu kubwa na muhimu katika Uislamu, tunapenda hapa kunukuu mafundisho ya viongozi watukufu wa Uislamu. Imenukuliwa kwamba wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anatoka nyumbani kwake kwa ajili ya sala ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha, alikuwa akivaa nguo mpya na akipaza sauti yake kwa takbira. Imepokelewa pia hadithi kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam akisema, mtu anatakiwa kustaftahi na kula chochote kabla ya kwenda kusali sala ya Eid al-Fitr, lakini sikukuu ya mfungo tatu yaani Eid al-Adha astaftahi baada ya kurudi kutoka kwenye sala ya sikukuu hiyo. Waislamu katika kona zote duniani wanazipa umuhimu mkubwa sala zaidi. Kama ilivyopokelewa, si wajibu kuchinja kwa wale ambao hawakwenda kuhiji, lakini kuchinja siku ya 10 mfungo tatu ni sunna iliyohimizwa mno na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maimamu watoharifu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Shuhadaa Media, mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala zijazo. Msimuliaji ni mimi Latifa Muhammad. Niwatakie Eid Mubarak. Wassalamu alaikum warahmatullahi.